Nitolee hapa kwao, kwa mujibu wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5, Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari 15, Biblia inathibitisha kwamba kwa nini wakaifanya sikukuu ya Sabato, yani kwa nini Sabato iwe Jumamosi? Kwa nini wapumzike Jumamosi? Ukiangalia Kumbukumbu la Torati sura 5 mstari 15 inasema hivi: nao utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu alikuamuru uishike Sabato. Kwa sababu hii Mungu alikuamuru uishike. Kumbe kwa nini Sabato iliamriwa? Kwa sababu ni siku aliyotolewa. Lakini wengi wanasema kwa sababu Mungu alipumzika siku ya saba ndio maana akapewa kupumzika. Hiyo ni mawazo yako. Ukiyatoa pia kwa mawazo yako hatuwezi kuzuia unavyoona wewe, lakini kwa mujibu wa Biblia Sabato walipumzika siku ya Sabato, lakini hakuna agizo au amri inayosema pumzika kwa uumbaji wake. Sawa? Lakini kwenye habari ya Wanaisraeli kutolewa Misri, akasema pumzikeni siku hiyo itakuwa ni Sabato. Sasa kanisa likagawanyika, wengine wanasema tutaendelea kuiadhimisha Sabato. Mitume sasa wanasema jamani, si Sabato yetu ilikuwa ni Jumapili, kwa sababu ndio Yesu alionyesha ushindi kwa kufufuka na kutangaza ushindi kwa kifo ambacho alikuwa anakufa kwa ajili yetu. Wengine wanasema tumezoea Sabato. Ndio Paulo anawaandikia sasa waraka. Wengine wanasema hivi vyakula sisi bwana, mimi nitakula mboga tu, hii nyama nyama hii siri. Kwa Paulo inabidi alitatue, analeta utatuzi kwa kanisa la Kirumi ili wao kama kanisa wasiingie kwenye mfarakano. Anasema yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, wala msimhukumu mawazo yake. Mtu mmoja ana imani anakula vyote, kwa maana anakula kitimoto na anakula vyakula vingi, sawa? Anasema mtu mmoja ana imani anakula vyote, lakini aliye dhaifu hula mboga. Kwa anasema mtu huyu mlaji wa mboga tu, asimhukumu anayekula, wala alaye asimudharau au kumhukumu asiye kula, maana anayekula anakula kwa Bwana, asiyekula anakula kwa. Are you with me? Jamani, Bwana asifiwe sana. Umenipata hapo? Kwa mantiki sasa, mimi hapa nimetengeneza somo sasa. Kwa nataka kusema tu kwamba kumbe habari ya kula vyakula kimsingi kibiblia unaruhusiwa kula vyote. Mimi hapa ukweli sili mlenda, na naomba msimkaribishe mlenda, lakini sio dhambi. Nikienda kuhubiri nitakula mlenda au nijanidhuru. Sili kwa sababu sijazoea tangu utoto wangu. Hello? Are you with me? Bwana bariki sana. Lakini pia kwa mimi sili mlenda sio kwa sababu ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Sili kwa sababu tangu nimezaliwa sijaikula. Sili konokono sio kwa sababu ni dhambi. Na sili kwa sababu sijaweza kula tangu utoto wangu. Sawa pendwa? Kwa hiyo kula kibiblia tunaruhusiwa, tunaweza kula. Halo? Sasa sifa nasema kweli kuhusu mtu wa imani. Kuhusu mtu wa namba moja, mtu wa imani ana uwezo mkubwa wa kukubaliana au kuchukuliana na watu wa aina tofauti. Halo? Umesikia vizuri? Unajua wanangu wengi wanasema mtu wa imani. Mtu anasema mimi imani yangu iko juu. Lakini anapokutana na mtu fulani mwenye mazingira fulani anasema mimi yule siwezi kukaa naye, yule mimi hapana. Usijione kwamba imani yako kubwa, maana yake tafsiri yake imani yako ndogo. Jamani, mnanipata vizuri? Mtu wa imani kubwa anaweza akashirikiana na watu wa aina zote. Ukiona wewe unakwazika mtu akifanya kitu fulani na unajikuta uwezo kukaa naye, uwezo kushirikiana naye, sio uhodari, ni udhaifu wa imani yako. Kwa sababu mtu wa imani anaenda hata kwa mtu ambaye namna za maisha yake saa nyingine ni magumu, anakwenda pale ili kumgeuza imani yake. Jamani, Bwana sasa unanipata pata? Baadhi yenu hapa, yani akikaa na mtu fulani tu amekwazika, akikaa na mtu fulani tu, ujue tatizo sio yeye mkwazaji, tatizo wewe imani yako ndogo. Hello, imani yako ndio maana huyo unasema Mimi ananikwaza sana, akija kwangu mimi nakaa naye vizuri. Kwa tatizo sio yeye, tatizo imani yako ndogo. Kwa sababu Biblia inasemaje? Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, wala msimhukumu mawazo yake. Mstari wa kwanza, sawa? Lakini angalia mstari ule wa 13. Anasema basi tusizidi kuhukumiana, bali afadhali toeni hukumu na hii, mtu asitie kitu cha kumkwaza au kumwangusha ndugu yake. Kanisa Bwana sasa. Kwa duniani hapa wapo wenye nguvu, wapo walio dhaifu, wapo matajiri, wapo masikini, si ndivyo jamani? Wapo wagonjwa, wapo wa uzima, wako wasomi, wapo wasio, wapo wazuri wa umbo. Ukiangalia umbo wameumbika kweli kweli, lakini pia wapo ambao ukitazama utafikiri na vita na wewe, kumbe ndio uso wake ulivyo tu. Halo, wapo wapevu kiroho, wapo wa sasa mtu wa imani anaingia popote anaenda. Na ndio maana hata Mungu anaitoa watu kwenda kutumika na kuwageuza watu wa jamii fulani waifuate imani yake, wale walio imara. Sasa kama wewe unasema kila wakati nakwazika, nakwazika, tafsiri yake ni dhaifu. Uweze kuniambia na imani. Mimi hapa sioni ajabu sana nikasimama na mtu ambaye ni mlevi na sioni shida, nitakaa naye. Wala ulevi wake mimi haunipi shida, kwani yeye amelewa inanihusije mimi? Halo? Sio, umesikia vizuri? Babangu alikuwa mlevi kweli, mnywaji pombe kweli kweli. Kweli kweli babangu. Sasa nikitoka shule na alikuwa ni yeye anajiwekea kilabu chake cha kwake, anachukua watu wastaarabu ndio anakaa nao. Kwa hiyo sio kilabu kwamba ataenda kwenye vilabu vya watu, yani yenyewe na serikali ilimjua kwamba mzee huyu hawezi kwenda kilabuni, yeye eneo lake tu alio na kwa watu wanamwendea hapo. Lakini toka shule nilikuwa naenda pale pale kwenye pombe, namsalimia. Jamani Bwana sasa, pombe zake hazinihusu mimi. Halo? Wengine mpaka inafikia mahali utakuwa unasema mimi siwezi kufanya biashara na fulani. Mwanangu sio mjinga, hiyo hela haijaandikwa dini yake wala haijaandikwa kiroho chake, imeandikwa Benki Kuu ya Tanzania. Usio mdhaifu. Na unajua mimi siwezi kufanya kazi na huyu. Huyu imani yake siendani nayo. Unauza imani, unauza biashara. Na andiko linasemaje? Ukibarikiwa uchumi wa mataifa utakujia wewe. Sasa unaokataa, ni mtu wa imani wewe? Halo, Bwana bariki sana. Halo, halo. Lakini namba mbili, mtu wa imani hula vyakula vyote wala hachagui. Halo, mimi hapa nimesema siri kwa sababu sija nani. Siku moja nimeenda Songwe. Mimi mlenda siutaki. Nikakaribisha chakula. Halo? Chakula kile kulikuwepo mlenda. Mnasikia vizuri hapo? Mlenda, nilipotazama mlenda. Ni yule mtu alipojua kwamba sisi kabila letu mlenda hatuli, akasogeza sahani moja kwangu ilikuwa na maharage, ile nyingine akipeleka kwangu. Nikasema nini hapa? Akasema kuna mlenda. Sasa kwa sababu ni mhubiri nikasema nakula. Unaweza kula? Nasema nakula. Nikamwambia nikala, nikausogeza, nikausogeza, nikamaliza. Ila moyoni hii sirudi tena. Halo? Siku nyingine nimeenda, ukitoka Mbeya Tunduma unapenda Sumbawanga. Kuna vijiji fulani naenda kuhubiri kule. Walinipa kamnyama fulani kadogo kadogo hivi. Lakini pauliza kumbe wale watu wanakula panya. Kwa mpaka leo ninajua nilikula panya. Lakini kwa sisi hatuli panya. Na mimi asante Mungu kikiingia hatutakieleza ubaya wao wote wazungumza hakirudi. Mimi kikishuka hapa hakirudi. Wengine wanatapikaga eh? Mimi hakirudi. Kikiingia hakirudi. Bwana bariki sana. Kwa hiyo swala la vyakula, Biblia inakupa haki ya kula vyote. Kumbuka nisema Agano la Kale limebeba neno la Mungu, lakini pia lilibeba tamaduni za Waisraeli. Lilibeba maagano ya Mungu na Waisraeli, sio na dunia nzima. Halo, ndio maana ninapokuagiza kwa wale wanaokoka, nimekuwa nikiwaambia kwamba ukisoma Biblia anza na Agano Jipya. Ukianza na Agano la Kale ukamaliza, unakuja Agano Jipya. Unaweza katengenezwa mtu mwingine hapo kaanza kufanya vioja. Halo? Kwa sababu kuna mambo mengine yalikuwa ni maagano yao, mengine yalikuwa utamaduni wao. Yote vikawekwa pamoja. Mpendwa, eh?
Nikupe kwa mfano andiko moja linasema, usimwache mwanamke mchawi aishi, piga mawe afe. Leo ukimwona mtu mchawi ukapiga mawe inakuwaje?